Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, katika vitu ambavyo inabidi uvifahamu ni moja ya ndoto ambazo Idris Sultani amekuwa nayo kwa kipindi kirefu sana. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatamani kwenda kuishi nchini Marekani, lakini sio tu nchini Marekani, bali kwenda kukaa sehemu ambayo inafahamika kama Hollywood nchini Marekani. Imekuwa ni moja kati ya ndoto ambazo amekuwa nazo, na kama mnakumbuka pia last time alipata airtime ya kuweza kushiriki kwenye watu ambao walikuwa wanachaguliwa ili kuweza kuingia kwenye moja kati ya filamu ambazo zilikuwa zinaigizwa nchini Marekani. Kwa bahati mbaya, Idris Sultani ndoto yake ikawa imekufa, akawa amefail kuwa sehemu ya watu ambao wanaelekea nchini Marekani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi wanatimiza adhma ya mioyo yao. Right now leo naomba nikusogeze kwenye jambo jipya ambalo imekuwa ni bahati sana kwa upande wa Idris Sultan, na ameshaelekea nchini Marekani na atakuwa pamoja na watu maarufu akiwemo Will Smith. Idris Sultani ameutumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kutudokezea vitu vichache vya kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, na wakati anatueleza hivi ameandika ujumbe ambao of course unasomeka hivi: Kistori kidogo cha hashtag Road to Hollywood. Juzi nimepigiwa simu iliyotoka Miami ikaenda South Africa na kisha ikaja kwangu. Nikaulizwa, Idris, tunakuhitaji Super Bowl, biggest thing in America, ukiachana na Hollywood. Utakuwa wewe, Will Smith, Black Eyed Peas, Diplo, Halsey, Dwyane Wade. Je, utakuwa na muda wa kuonana nao? Nikawajibu, we mpuuzi nini? Kwa Kiingereza lakini, are you mpu thread what? Kisha akawa amecheka akasema, haki ya nani vile? Ni swali la kijinga sana swali hili. Long story short, nikashushiwa visa moja kwa moja ya kuelekea nchini Marekani ya mwaka mzima, na sasa nipo njiani ndo nashuka, sijui nitasema nini mie. Sitaki kuwa muongo, nimepigania hii position kwa miaka mingi sasa, ila leo imefika, nimepaniki. Komenti hata dua tu. I say this is Tanzania to United States. Hivi ndivyo ambavyo Idris Sultani ameachia ujumbe kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. And as I got this, ningesema hii ni kwa wana Harris Video ni wote ambao wamekuwa wakitune in kupitia HBTV. Ndio hivyo bwana, Idris Sultani right now ndoto yake ya kuelekea nchini Marekani ina iva iva, ameshaenda kule. Vipi anaweza akapata nafasi ya kuwa mcheza filamu moja kwa moja nchini kule? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment and has been hakikisha hakuna swala of course ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante and stay tuned. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, katika vitu ambavyo inabidi uvifahamu ni moja ya ndoto ambazo Idris Sultani amekuwa nayo kwa kipindi kirefu sana. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatamani kwenda kuishi nchini Marekani, lakini sio tu nchini Marekani bali kwenda kukaa sehemu ambayo inafahamika kama Hollywood nchini Marekani. Imekuwa ni moja kati ya ndoto ambazo amekuwa nazo, na kama mnakumbuka pia last time alipata airtime ya kuweza kushiriki kwenye watu ambao walikuwa wanachaguliwa ili kuweza kuingia kwenye moja kati ya filamu ambazo zilikuwa zinaigizwa nchini Marekani. Kwa bahati mbaya, Idris Sultani ndoto yake ikawa imekufa, akawa amefail kuwa sehemu ya watu ambao wanaelekea nchini Marekani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi wanatimiza azma ya mioyo yao. Right now leo naomba nikusogeze kwenye jambo jipya ambalo imekuwa ni bahati sana kwa upande wa Idris Sultan, na ameshaelekea nchini Marekani na atakuwa pamoja na watu maarufu akiwemo Will Smith. Idris Sultani ameutumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kutudokezea vitu vichache vya kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, na wakati anatueleza hivi ameandika ujumbe ambao of course unasomeka hivi: Kistori kidogo cha hashtag Road to Hollywood. Juzi nimepigiwa simu iliyotoka Miami ikaenda South Africa na kisha ikaja kwangu. Nikaulizwa, Idris, tunakuhitaji Super Bowl, biggest thing in America, ukiachana na Hollywood. Utakuwa wewe, Will Smith, Black Eyed Peas, Diplo, Halsey, Dwyane Wade. Je, utakuwa na muda wa kuonana nao? Nikawajibu, we mpuuzi nini? Kwa Kiingereza lakini, are you mpu thread what? Kisha akawa amecheka akasema, haki ya nani vile? Ni swali la kijinga sana swali hili. Long story short, nikashushiwa visa moja kwa moja ya kuelekea nchini Marekani ya mwaka mzima, na sasa nipo njiani ndo nashuka, sijui nitasema nini mie. Sitaki kuwa muongo, nimepigania hii position kwa miaka mingi sasa, ila leo imefika, nimepaniki. Komenti hata dua tu. I say this is Tanzania to United States. Hivi ndivyo ambavyo Idris Sultani ameachia ujumbe kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. And as I got this, ningesema hii ni kwa wana Harris Video ni wote ambao wamekuwa tune in kupitia HBTV. Ndio hivyo bwana, Idris Sultani right now ndoto yake ya kuelekea nchini Marekani ina iva iva, ameshaenda kule. Vipi anaweza akapata nafasi ya kuwa mcheza filamu moja kwa moja nchini kule? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment and has been nitahakikisha hakuna swala of course ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante and stay tuned.